Zako, kwa upendo wako ninakushukuru, ninakushukuru. Asante Bwana wa mabwana, asante Adonai, asante Elishadai, asante mwanzo na mwisho, asante uliye yote katika yote. Jina lako ni kuu, jina lako limeinuliwa, jina lako limeinuliwa, jina lako limeinuliwa. Tukuzwa Elishadai, tukuzwa Adonai, tukuzwa Adonai. Tunakushukuru, tunakushangilia kwa mikono yetu, tunakushangilia kwa vinywa vyetu, tunakushangilia kwa mioyo yetu. Wewe ni yote katika yote, unastahili sifa na heshima, unastahili sifa na heshima. Hakuna aliye kama wewe, hata kaa awepo aliye kama wewe. Mwanzo umetukuka, mwisho umetukuka. Ninakuadhimisha Adonai, ninakuadhimisha Adonai, ninakuadhimisha Adonai. Ni nani aliye kama wewe? Hayupo aliye kama wewe, hata kaa awepo aliye kama wewe. Hakuna kufanana na wewe, hakuna kulingana na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Jina lako libarikiwe, jina lako libarikiwe, jina lako libarikiwe, jina lako libarikiwe.
Are on my today in the name of the Lord Jesus Christ. I command that every door of my blessing for this month be open now.
Tunalitukuza jina lako, tunaliinua jina lako, tunaliadhimisha jina lako. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Peke yako ni Mungu umetukuka. Peke yako ni Bwana unastahili heshima. Peke yako ni Bwana unastahili adhama. Peke yako ni Bwana unastahili kuabudiwa. Wewe ni Mungu, utukufu ni wa kwako, heshima ni za kwako, sifa ni za kwako. Unastahili Adonai, unastahili Elishadai, unastahili yote katika yote. Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa. Hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana. Hey, ni wewe peke yako Bwana wa mabwana. Haleluya, ni wewe mtakatifu. Haleluya, ni wewe Bwana wa mabwana. Haleluya, ni wewe unayestahili adhama, ni wewe unayestahili utukufu, ni wewe unayestahili heshima, ni wewe unayestahili adhama. Hakuna aliye kama wewe, acha kaa wepo aliye kama wewe. Tukuzwa Adonai, tukuzwa Adonai, tukuzwa Adonai, tukuzwa Adonai, tukuzwa Adonai, tukuzwa Adonai. Wewe ni moto ulao, wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni yote katika yote, wewe ni chanzo, wewe ni Baba. Jina lako libarikiwe, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa. Hakika unastahili, hakika unastahili, hakika unastahili, hakika unastahili, hakika unastahili. Wewe ni Bwana, wewe ni yote, wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho. Tukuzwa Elishadai, tukuzwa Adonai, tukuzwa Elishadai, tukuzwa Adonai, tukuzwa Adonai, tukuzwa Adonai. Wewe ni Baba, wewe ni yote katika yote. Tunakutukuza, tunakuadhimisha, tunakuinua, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakusifu. Asante kwa sababu ya uzuri wako, asante kwa sababu ya rehema zako, asante kwa sababu ya wema wako, asante kwa sababu ya uzuri wako. Jina lako ni kuu sana, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa. Hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana. Ninakutukuza Adonai, ninakubariki Adonai, ninakushukuru Adonai. Wewe ni yote katika yote. Wewe ni Baba, unastahili heshima. Wewe ni Baba, unastahili kuabudiwa. Wewe ni Baba, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Baba, unastahili utukufu na adhama. Ni za kwako Adonai, ni za kwako Elishadai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu naomba umshangilie Bwana kwa makofi yako. Naomba umshangilie Bwana kwa makofi yako. Haleluya, haleluya. Naomba uniongezee sauti ya speak mic. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Silaha za adui dhidi ya huduma, silaha za adui dhidi ya huduma Kwa jina la Yesu tunaziteketeza, tunaziteketeza silaha za adui dhidi ya huduma kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Silaha za adui dhidi ya huduma, dhidi ya watumishi tunaziteketeza asubuhi ya leo kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao. Silaha za adui tunaziteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Silaha yoyote inayoelekezwa dhidi ya huduma kwa jina la Yesu tunaziteketeza kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao. Hebu teketeza kila silaha, silaha yoyote ya adui inayoelekezwa dhidi ya huduma hii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asubuhi ya leo tunasimama kama makuhani wa Bwana, tunasimama kama makuhani wa Bwana, tunawasha huo moto, tunateketeza kila silaha kwa jina la Yesu Kristo. Silaha yoyote inayoinuliwa na adui dhidi ya hii huduma kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai tunaziteketeza, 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 tunaziteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Silaha yoyote inayofanyika rohoni, silaha yoyote inayoandaliwa rohoni dhidi ya huduma hii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai tunalipua kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa damu ya Yesu, kwa moto ulao tunateketeza silaha za adui dhidi ya madhabahu, silaha za adui dhidi ya madhabahu, silaha za adui dhidi ya huduma kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu tunaziteketeza, tunawasha huo moto, tunawasha huo moto, tunateketeza silaha yoyote ile inayoelekezwa dhidi ya madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Teketea, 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 hebu teketeza, teketeza silaha yoyote ile, silaha yoyote ile, chochote alichoandaa adui kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maandalizi ya adui tunalipua kwa moto ulao, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Silaha za adui teketea kwa moto ulao, teketea kwa moto ulao, teketea kwa moto ulao, teketea kwa moto ulao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu washa moto, washa moto. Neno la Bwana linasema Ufunuo 3 mstari wa 16, anasema kanisa ambalo halina moto lina hatihati ya kutapikwa na Bwana. Hebu washa moto, washa moto kwa jina la Yesu. Huo moto, huo moto wa madhabahu, huo moto wa Roho Mtakatifu uwake, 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 ulipuke mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Washa moto, washa moto, washa moto kwa ajili ya kuteketeza kila mipango ya adui, mikakati ya adui dhidi ya huduma, mikakati ya adui dhidi ya madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo tunalipua kwa moto ulao, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Silaha za adui teketea, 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 teketea kwa moto ulao. Silaha zinazodhoofisha huduma kwa jina la Yesu na teketeza asubuhi ya leo, ninazilipua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na washa moto, na washa moto, huo moto wake, uwake, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo moto ulao, huo moto ulao, huo moto ulao. Remasa shabata, erata janamania, erentoramanda, tanoramanda, ezekelia, jekorada, ataramanda, jamantoraba, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na washa huo moto, na washa huo moto kwa jina la Yesu. Silaha za adui zinateketea kwa huo moto ulao, kwa huo moto ulao, kwa huo moto ulao, katika ulimwengu wa kiroho. Chochote alichokusudia adui, chochote alichoandaa adui, kwa jina la Yesu kiteketee, kiteketee, kiteketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya Delila, hiyo roho ya Jezebeli inavamia watumishi kwa jina la Yesu. Kile kinachosababisha anguko kwa watumishi wa Mungu, lipua, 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 lipua kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mwanamke yeyote au mwanaume aliandaliwa na adui kwa ajili ya kudhoofisha huduma, kwa ajili ya kuharibu huduma, lipua, lipua, lipua kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapapapa, kwa damu ya Yesu. Esharada, Kwa jina la Yesu, silaha yoyote ya adui kwa jina la Yesu nateketeza leo, nateketeza leo, nateketeza leo, nateketeza leo, nateketeza leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Chochote kinachosimama kinyume na kusudi la Mungu, kinyume na kusudi la Mungu kwenye madhabahu hii, kwa moto ulao, teketea, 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 reba jakerataya hareshata rema jalerada arendanosa jekerenia remaza shamando rebo jakeda erishatananda ramasandiria jekoramanda antoramando jantora bababa. Washa huo moto, washa huo moto, omba, omba, omba kwa ajili ya madhabahu hii kwa jina la Yesu. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe kimya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ule mlipuko wa nguvu za Mungu mahali hapa, ule mlipuko wa moto wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Hebu omba, omba, omba. Kuomba kwa mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Hebu omba kwa bidii kwa ajili ya madhabahu hii. Jatoramanda Hasheratalida Rimando Rabaha Rederelia Jekoramanda Antoramanda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo moto ufichue kila uovu, huo moto uteketeze kazi za adui kwa jina la Yesu. Moto wa madhabahu usizimike, uwake daima, uwake daima, uwake daima kwa jina la Yesu. Kuhani wa Bwana ulioko mahali hapa, Ufunuo 1:5 anasema ametufanya kuwa makuhani. Kazi ya kuhani ni kuchochea huo moto. Washa huo moto, washa huo moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pita, pita, pita kwa watumishi, achilia huo moto, achilia huo moto kwa jina la Yesu. Moto ulao, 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 moto ulao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Remasa shamanda arenda rosa rimako raba jeketeria irantono makoria, katika jina la Yesu Kristo ali hai. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Shangilie tena Bwana kwa makofi yako. Haleluya, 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 haleluya. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo 3 ule mstari wa 16, anasema kanisa ambalo moto wake unapungua, kanisa ambalo lina uvuguvugu, lina hatihati ya kutapikwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ambalo lina uvuguvugu liko hatiani kutapikwa na Roho Mtakatifu. Tunataka kanisa ambalo ni moto. Haleluya. Na kwa sababu Bwana ametuweka hapa asubuhi ya leo, lazima tuuchochee huu moto mpaka uwake, ili milipuko ya nguvu za Mungu ianze kutokea mahali hapa, ili ule moto wa Roho Mtakatifu ambao unateketeza madeni, unateketeza magonjwa, unateketeza hasara, uwake mahali hapa kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, chochote kile kinachodhoofisha madhabahu hii, chochote kile kinachodhoofisha huduma hii, kwa jina la Yesu, fire, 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 tena, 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 fire, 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 fire. Kila silaha za uchawi kwa jina la Yesu, maneno yao, maneno yao, maneno yao, maneno yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mikakati yao, agenda zao, mipango yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tena, tena, fire, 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 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu mshangilie tena Bwana kwa makofi yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Anguko lolote la kihuduma halitokei ghafla, ni jambo ambalo linakuwa limepangwa katika ulimwengu wa kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. Unapoona kanisa lina uvuguvugu, hilo kanisa ndani yake fuatilia, hakuna maongezeko yoyote, iwe ni kwa upande wa watu wa shirika au kwenye uchumi au maendeleo ya kanisa. Haya hakuna, kwa sababu kanisa lina uvuguvugu. Lakini kanisa ambalo ni moto, Biblia inaniambia kwenye Matendo ya Mitume, ni kanisa ambalo lilikuwa linazidi watu kila siku, ni kanisa ambalo lilikuwa linazidi kuenea, ni kanisa ambalo lilikuwa na uchumi mkubwa. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Na hata watumishi wa Mungu pindi ambapo wanavamiwa kwa ajili ya kuangushwa, sisi ambao Bwana ametuweka kama walinzi wa madhabahu, kazi yetu ni kuhakikisha hakuna yeyote yule anayemfikia huyo mtumishi kwa ajili ya kumwangusha. Kwanza akutane na huo moto. Sema kwa jina la Yesu, silaha yoyote iliyoelekezwa dhidi ya watumishi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, teketea, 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 teketea kwa moto ulao, kwa moto ulao. Hebu teketeza, teketeza, teketeza silaha yoyote ile inayoelekezwa dhidi ya watumishi wa Bwana kwenye madhabahu hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, teketea, teketea, teketea kwa damu ya Yesu. Tanguliza huo moto mbele ya watumishi wa Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Silaha yoyote ile inayoelekezwa dhidi ya mchungaji kiongozi, nalipua katika ulimwengu wa kiroho, nasambaratisha kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Silaha yoyote inayoelekezwa dhidi ya familia yake, kwa damu ya Yesu, teketea leo, teketea leo, teketea leo, teketea leo, teketea leo, teketea leo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Silaha yoyote inaelekezwa dhidi ya mchungaji wa Rieli ya Kao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, teketea leo, teketea leo, teketea leo, kwa moto lao, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Silaha za kumdhoofisha, silaha za kumrudisha nyuma, kwa jina la Yesu, ziteketee leo kwa moto lao, kwa moto lao, ziteketee leo, ziteketee leo dhidi ya wazee wa kanisa, silaha za adui, silaha za adui dhidi ya kanisa, kwa jina la Yesu. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. In Jesus mighty name, shangilie tena Bwana. Hallelujah, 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 hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba, kwa jina la Yesu, tunawaleta watumishi wako mikononi mwako asubuhi ya leo. Tunaomba neema kwa ajili yao, tunaomba mafuta kwa ajili yao, tunaomba mafuta kwa ajili yao, mafuta ya ufunuo, mafuta ya ufunuo, mafuta ya uponyaji, mafuta ya miujiza, mafuta ya matendo makuu juu yao. Achilia mafuta, achilia mafuta, achilia mafuta. Hebu dakika moja, achilia mafuta kwa watumishi wote wa Mungu wanaosimama kwenye madhabahu hii. Achilia mafuta, achilia mafuta, achilia mafuta. Mafuta ni nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Achilia mafuta juu yao, achilia mafuta juu yao, achilia mafuta juu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Makusudi ya Bwana kwenye madhabahu hii yakatimie, yakatimie, yakatimie. Hao watumishi wa Mungu wapakwe mafuta na Roho Mtakatifu. Asante Bwana kwa ajili ya matendo makuu. Asante Bwana kwa ajili ya miujiza. Asante Bwana kwa ajili ya uponyaji. Asante Bwana kwa ajili ya ishara na maajabu yanayokwenda kufanyika hapa. Hebu mshangilie tena Yesu kwa makofi yako. Uwe na hakika kupokea yale yote unahitaji kutoka kwa Bwana unapoombea watumishi wa Mungu. Haleluya. Mwaminini Mungu, waaminini na manabii zake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Hebu mshangilie tena Yesu kwa makofi yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes.
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kufika hapo tulipofika. Ni mkono wa Bwana umetubeba. Ukitafakari mambo uliyopitia tangu utoto ulipozaliwa mpaka hapo ulipofikia, umemjua Mungu. Haikuwa rahisi, lakini Mungu alikuwa na kusudi na maisha yako. Mungu ana mpango hata sasa na maisha yako. Haijalishi umepita kwenye mapito kiasi gani, umepita kwenye mikono ya watu wa kila aina, Umekutana na changamoto za kila namna, lakini ni mkono wa Bwana unakupeleka mahali. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu tumwimbie Bwana. Glory to God. Jesus.
Hey, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono Mungu umenibeba.
Jesus.
Hey, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono Mungu umenibeba.
Oh yes.
Haijawa fika hapa,
Ni mkono umenibeba,
haijawa rahisi fika hapa Bwana.
ni mkono
Hallelujah.
umenibeba.
Oh, haijawa rahisi fika hapa, ni mkono Mungu umenibeba.
Je,
Haijawa rahisi.
hapa ni mkono oh, umenibeba.
Oh, haikuwa rahisi fika hapa, ni mkono wa Mungu
Nimepitia mengi, Yesu, ni mkono wako
umenibeba. Haijawa rahisi.
kufika hapa, ni mkono
Oh, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono umenibeba,
Mshangilie Bwana kwa makofi. Tukae mbele za Bwana. Haleluya. Kila mmoja unapoimba wimbo huu utafakari ulikotoka. Tangu kuzaliwa kwako mpaka leo uko mahali hapa. Haikuwa bahati mbaya. Shukuru sana Bwana. Haleluya. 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 Iko siku taongea kama Yusufu, ninyi mlikusudia mabaya, lakini Bwana alikusudia mema. Leo nipo kwa ajili ya kuwakomboa wengi. Ingawa mlifanyia vitu vibaya, lakini mlikuwa mnanisukuma kwenye kusudi, mnanipeleka mahali Mungu aliponiandalia. Kwa hiyo usimchukie mtu anayekufanyia mabaya, tafuta tu kusudi la Mungu ni nini. Usimchukie mtu anayekutamkia vitu vibaya, wewe tulia tu, Mungu umekusudia nini hapa? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jana tulikuwa tunaangalia kusudi ni nini. Kusudi ni kuishi kama jinsi ulivyozaliwa uishi. Mungu alikusudia uishi namna gani? Bwana asifiwe. Ukilijua kusudi, haijalishi unapita mapito gani. Na leo nikasema tutaangalia kuna tofauti ya mipango na kusudi. Maana wengine mipango ikivurugika wanafikiri kusudi limevurugika. Wengine mipango ikigeuka wanafikiri kusudi limegeuka. Nasema kusudi liko pale pale. Haleluya. Uwe na pesa usiwe nazo, kusudi la Mungu liko pale pale. Upite katika mapito haya, ufeli shule, ufaulu shule, nasema kusudi liko pale pale. Uwe na kazi, huna kazi, kusudi la Mungu liko pale pale. Haleluya, haleluya. Ndio maana ni vizuri sana kujua kusudi lako. Mambo yakibadilika hutapaniki, vitu vikigeuka geuka hautachanganyikiwa. Utajua yes, katika hili Mungu ndio nifanye nini, ili kusudi lako liendelee kutimia, ili kusudi uliloniwekea hapa duniani lifike. Wengine mnapitishwa maeneo huko kwenye training, alafu wewe unang'ang'ana, Mungu nitoe hapa, nitoe hapa. Ukiacha shule sasa cheti utapataje? Nasema jua Mungu umeniweka kwenye hili jangwa, Mungu umeniweka kwenye ukame, Mungu umeniweka kwenye haya madeni kwa ajili ya nini? Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mahali unapita ni shule. Bwana asifiwe. Kuna mahali unapita ni darasa, karibu na hitimu. Mambo ya kusema shule hii mpaka lini? Acha hayo maswali, kazana kusoma. Sio mpaka lini shule hii. Shule inategemea umefaulu vizuri kiasi gani. Badala ya kuangalia nimefaulu vipi, unasema mpaka lini? Huu mlima yatosha kuuzunguka. Uwe na adabu kumsikiliza Mungu anasema nini, ukatii sauti yake. Haleluya, haleluya. Mipango inaweza ikabadilika badilika, mara iende hivi, mara iende hivi, inakupeleka kwenye kusudi. Cha msingi, mipango ikibadilika, usiondoke kwenye kusudi. Bwana asifiwe. Shetani ambacho anakifanya huwa anapambana sana akutoe kwenye kusudi la Mungu. Na wengi wamejikuta kusudi Mungu alikukusudia hivi, lakini umejikuta uko kwenye kambi ya shetani. Haujui Mungu tangu unazaliwa kuna vitu ulivirithi kutoka kwa wazazi wako. Ni vitu vizuri tu, lakini shetani huwa anaviwahi, anaanza kuvitumia. Ukikuta mtu ni mganga wa kienyeji, anabashiri bashiri, ujue huyo ni nabii, alitakiwa awe kanisani, wamemwahi. Ndio maana unakuta shetani anaangaliaga mtu, Mungu ameweka vitu gani kwa huyu.
Ndio anakung'ang'ania utumike kwenye kambi yake. Lakini kusudi la Mungu liko ndani yako. Bwana asifiwe. Tunaposema mipango ni mambo ambayo yanakuelekeza kwenye kusudi ambalo Mungu amekuwekea. Hiyo ndio mipango. Kwa hiyo inaweza ibadilike. Kwa hiyo usifikiri itaenda kama jinsi ambavyo imeenda kwa fulani. Kuna wakati mambo yanabadilika kabisa. Kitu cha msingi ambacho ung'ang'ane nacho siku zote kwamba liko kusudi la Mungu ndani yako. Hilo ndilo litafute. Hata uwe kwenye mazingira gani, kusudi litaimba ndani. Kusudi litakusukuma kufanya. Wenzako wote wanaona hivi, wewe utaona hivi. Unaenda mahali unalikuta mamijani yameota, uchafu. Nilikuwa wakati mwingine naweza nikaenda na baba, sisi tunasema hii mitope hii nini hapa? Baba anasema yes, ili eneo zuri sana. Yaani unakuta anafurahia. Sisi tunasema mbona ni maji maji, anasema tena hii ndio uzuri. Hata wakati wa kiangazi vitu vitaota hapa. Yeye ni mkulima, sisi tunawaza vitu vingine. Mtu anayelijua kusudi, mapito yoyote anayoyapitia analiangalia kusudi. Katika hali hii kuna kusudi gani? Katika mazingira haya kuna kitu gani ninajifunza? Bwana asifiwe. Kila mmoja ndani Mungu ameweka kusudi. Utapita kila kona, usisahau kusudi. Utapitishwa mapito ya kila aina, usisahau kusudi. Mipango itakuja ya kila aina, ya kukuvuruga, ya kukupeleka hivi ndani yako. Katika hali yoyote unayoipitia, useme Mungu ameniitia nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Labda ili tuelewe vizuri, tuangalie katika kitabu cha Kutoka mlango wa 2. Mtu mmoja anaitwa Musa ambaye alizaliwa kwa kusudi. Bwana asifiwe. Kwa kusudi la kuwakomboa wana wa Israeli. Lakini mapito gani alipitia? Alipozaliwa alikutana na mambo gani? Changamoto gani alikutana nazo? Wengine wanafikiria isingekuwa mama kufariki, haya maisha nisingeyaishi. Isingekuwa wazazi wangu kuachana, hii hali isingenipata hivi. No, jua hali hiyo imetokea, ndani yako kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka. Bwana asifiwe. Yuko mhubiri mmoja wa kimataifa ambaye alibakwa na baba yake wakati mtoto, akaishi kwa uchungu sana kwenye maisha yake mengi, lakini alipokuwa mtu mzima akagundua kusudi kwamba pamoja na kwamba nilibakwa na baba, sipasi kuendelea kuwa na huo uchungu. Sasa hivi ameokoa watu wengi, mabinti wengi wanaotelekezwa, amewasaidia kwa pesa yake, amewatoa wengine, amewajengea mashule, amehubiri watu kujipa moyo hata kama walipita kwenye changamoto ngumu kiasi gani, amesaidia ulimwengu mzima. Hebu fikiria, alipita kwenye mabaya magumu ya kukatisha tamaa, lakini leo amekuwa msaada wa watu wengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiumie kwa sababu ya hali unayopitia. Usiumie kwa ajili ya ugumu unaokutana nao. Ujue ya kwamba ninapita katika huu ugumu, kuna kitu, iko siku Mungu atanitumia kwa ajili ya utukufu wake. Kuna saa wengi watakombolewa kwa sababu ya mapito haya ninayopitia. Kuna wengi watapokea uponyaji kwa sababu ya hiki ninachokipitia. Hiyo itakutia moyo hata kama unapita mahali pagumu kiasi gani, ukijua ulipo kusudi, itakutia moyo kuendelea mbele. Hutakata tamaa. Katikati ya mabaya utaendelea kujifunza kitu ambacho Mungu anakufundisha. Bwana asifiwe. Mipango inapobadilika usisahau kusudi la Mungu. Mwanzoni ni ngumu sana kumwelewa Mungu ana kusudi gani. Ni sawasawa na mtoto ambaye umemletea kitoi, hajui jinsi ya kukichezea, atakiburuza anavyotaka. Yeye anachotamani ni kukichezea. Mara atakipeleka matairi yako juu, atakiburuza. Kama ndio umempelekea kagari mtoto wa kike, utashangaa amekabeba mgongoni, kakafunga kagari kake, amekageuza mtoto.
Wa kiume atachukua kamdoli anaanza kukaendesha. Sasa mpaka anapoendelea kukua taratibu, ndio anajua hiki kilitakiwa kufanyika hivi, hiki kilitakiwa kufanyika hivi. Wakati unaendelea na maisha, kusudi la Mungu linaendelea kufunuliwa taratibu. Ni ngumu sana kulijua kusudi mapema, lakini utasikia viko ndani yako vinakusukuma tu kufanya mambo fulani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo siku zote mipango inayojitokeza isiondoe kusudi la Mungu ndani yako. Inaweza ikawa ni mipango mizuri, mipango mibaya, lakini yote hiyo ichochee kusudi la Mungu ndani yako. Kama wewe ni mwimbaji, mazingira yoyote hayawezi yakabadilisha kusudi la Mungu. Ukiwa kwenye hali hii, basi nyimbo zitaendelea kutoka. Ukiwa kwenye raha, nyimbo zitaendelea kutoka. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Mazingira, mipango mbalimbali haikubadilishi kusudi. Wewe unachojua unaelekea Dar, upande lori, upande toyo, upande kitu chochote kile. Kitu cha msingi ujue unaelekea wapi. Usipojua unaelekea wapi, ukikuta magari ya Dar es Salaam yanachelewa, unasema hata ya Dodoma nitaenda nayo. Yaani kwa sababu huna kusudi, hujui unakoelekea. Usipojua kusudi, hata uwe na bidii kiasi gani, hufiki popote. Maana siku moja tulikuwa kwenye gari kule Marekani. Wakati tunaenda GPS, kule wanatumia sana kitu inaitwa GPS, inaonyesha direction, unaelekea wapi. Tukapotea, network zilikuwa zikamati, tukawa hatuelewi tunaelekea wapi. Kwa hiyo dereva yupo, hatujui ndio tunarudi nyumbani au ndio tumepotea njia tunaelekea kwingine. Sasa mkifika hapo tukiendesha kwa spidi sana ndio tunapotea kwa haraka sana, au ndio tunafikia karibu. Yaani ilikuwa ni hali ya kuchanganyikiwa kabisa. Lakini tukaenda mpaka tukafika mji fulani, network ikaanza kusoma, ndipo tukagundua aha, tulikuwa tunaondoka, yani badala ya kuelekea huko tunaelekea kwingine, ndio kukata kona kuanza kuelekea sasa ile direction inayokwenda. Wengi ambaye hajui kusudi, unaweza kujikuta amefanya vitu vingi useless. Unakuta unafanya hiki na hiki na hiki, mwishoni unagundua kwamba vyote ni takataka, ni ubatili na kujilisha upepo. Unakuta mabilionea wengine alijenga hiki akafanya hivi akafanya hivi, sasa amezeeka, watoto wote kila mtu amechukua fani yake, unakuta majengo yale yanageuka kuwa magofu, ni vitu mapopo na manini yamejaa mle. Alikuwa hana kusudi, akaviandaa vitu vingi sana pasipo kujua kusudi. Baadaye ndio anakuja kulijua kusudi. Kwa hiyo jitahidi sana kulijua kusudi la Mungu mapema. Chochote unachokifanya utajikuta unawekeza. Unajua kabisa kwamba kuna kitu ninakifanya. Bwana asifiwe. Nilipojua tu kusudi langu ni kuhubiri kwa sayansi na teknolojia, kila kaufundi, kila kaubunifu, yani ninakafuatilia kwa karibu sana. Popote ninapokwenda, kila ka teknolojia ninakafuatilia, haka nitakabadilishaje kuwa injili, haka nitakabadilishaje kuwa injili, haka nitakawekaje kuwa injili. Bwana asifiwe. Hili jambo nitawezaje kulifanya limhubiri Kristo? Tuangalie habari za Musa. Kwa hiyo unapoendelea na maisha utakutana na watu wengi wanafanya vitu mbalimbali. Penda kujifunza kwa wengine, ila usitake kuwa kama wengine. Wewe ubaki wewe, lakini jifunze kwa mwingine. Bwana asifiwe. Unajua kuna tofauti ya kujifunza kwake na kuigilizia kila kitu anachokifanya. Unaweza ukaona mtu anavyofanya, anavyokosea, unasema hapa mimi nitakuwa nafanya hivi. Unaona anavyoharibu, wewe unasema yeye anaharibu hivi, mimi nitakuwa natengeneza namna hii. Kusudi lako la ndani, hata ukikaa na mtu anayekosea, wewe utajifunza jinsi ya kukaa vizuri. Bwana asifiwe. Popote utakapokuwa, tazama kusudi lako ni nini. Hata kama mwenzako anavuruga, unasema siku nikikamata steering mimi, haya ujinga huu sitaufanya. Yaani upo unajifunza kutoka kwa mwenzako. Usitake kuwa kama yule.
Wengine kama bosi alikuwa ni mkorofi, na yeye akianzisha kampuni basi korofi vile vile, anaiga kila kitu. Hapana, wewe unaweza ukatumia upole kuwaongoza watu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mazingira yoyote uliopo, jitahidi kujifunza kutoka kwa huyo mtu jinsi utakavyopeleka sawasawa na kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Hata kama ni mabaya, hata kama yako namna gani, wewe ujifunze kutoka kwa huyo mtu, ujifunze kutoka kwa watu wengine ubaya, ili wewe ukawe mwema. Bwana asifiwe. Hata kama mtu anafanya tofauti vibaya, wewe unaelewa ndani yako Mungu ameweka kusudi jingine. Sema huyu amekosea pale na pale, mimi naweza nikarekebisha hivi na hivi. Unapopitia pitia kwenye biashara za watu, utakuta kila mtu anafanya namna yake. Penda kujua unafanya fanyaje. Wakati anakuelezea wewe ndani kusudi litakwambia wewe sasa, si huyu anafanya hivi, wewe utatakiwa ufanye namna hii na hii na hii. Maana hatujaumbwa sawa sawa. Usikopi na kupesti kila kitu, itakugharimu. Anza na cha kwako huku ndani. Kwa wengine tunajifunza makosa yao, kwa wengine tunajifunza waliharibu wapi. Ndio maana Biblia imefunua kila kitu wazi. Mahali ambapo mtu alifanya ujinga imeelezea. Sasa unakuta wengine, mbona imeandikwa kwenye Biblia, basi na mimi nafuata ujinga huo, utakung'utwa vile vile. Mungu ameandika yote ili sisi tujifunze kutoka kwao, kwamba hapa ndipo Daudi aliharibu, lakini hapa alifanya vizuri. Sasa mimi siharibu kama Daudi, ili mimi niwe mzuri zaidi kuliko alivyokuwa Daudi. Bwana asifiwe. Kutoka mlango wa pili. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mwana, na alipoona akuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nilimtoa majini. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa, akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Bwana asifiwe. Ni stori ndefu, ukitulia isome. Inaonyesha Musa tangu kuzaliwa mpaka kufikia kwenye kusudi aliloitiwa na Mungu. Alipita kwenye changamoto nyingi, lakini kulikuwa na kusudi. Musa alizaliwa kama mkombozi. Bwana asifiwe. Alizaliwa kawaida, pakiwa na mikiki mikiki mingi, purukushani zote zinaendelea, Mungu yupo. Haleluya. Hebu fikiria, watoto wa kiume walikuwa na uawa. Musa ilibidi afichwe, atupwe kwenye maji, lakini kile kisafina kikaenda mpaka kwa mtoto wa Farao, na mtoto wa Farao alikuwa hajawahi pata mtoto, akachukua kwamba Mungu amenipa mtoto.
Akamlea kwenye jumba la kifalme, ikulu. Kumbe iko siku Musa anafundishwa mambo ya uongozi. Unaona, nasema mapito yote uliopitia Mungu alikuwepo, Mungu alikuwa anakuona. Ndio maana tunasema ni mkono wa Bwana umenibeba. Bwana asifiwe. Akalelewa pale. Sasa tunafika mahali Musa alipokuwa mtu mzima. Kuna mahali utafika utaona haya maisha sio ya kwangu. Huku ninakokwenda siko ndani kabisa moyo wangu nasikia kufanya jambo fulani. Ndani ya moyo wangu nasikia kufanya jambo fulani. Usilaumu ulikopitia, lakini umejifunza nini kwa mapito? Huyo mama aliyekulea ni Mungu alimuweka kwa makusudi. Haijalishi sio mama yako mzazi, hiyo familia uliopitia kuna kitu Mungu alikuwa anakufundisha. Hata kama walikuwa wakorofi kiasi gani, kuna somo umesoma pale. Kwa hiyo hebu yachukue mapito yote uliyoyapita kama masomo yako. Anasema hata Musa alipokuwa mtu mzima, kuna wakati unatakiwa uwe mtu mzima kiroho, uanze kuyachambua mambo uliyoyapitia sawa sawa na Mungu alipokusudia kukupitisha. Bwana asifiwe. Akajigundua ala. Kuna wakati alikuwa anafanya mtu anamuonea Mwebrania, kamata ua, kanyaga, hapo anajificha. Kuna vitu vingi umefanya, ulikuwa ukitetea haki, ila ulikuwa nje ya line. Unapookoka Mungu anakurudisha kwenye mstari. Haleluya. Unapookoka Mungu sasa anakuleta kukufunulia kwamba haya yote ulikuwa unafanya ukiwa gizani, sasa line ndio hii. Ndivyo alivyofanya kwa Paulo. Paulo alikuwa na bidii, lakini bidii yake aliipeleka kwenye kambi ya adui. Alipogeuka kwa Yesu, Mungu akamuonyesha sasa ile bidii uliyokuwa unaitumia kule ni kwa ajili ya jambo hili. Ile bidii uliyokuwa ndio maana anasema viungo vile vile mlivyovitumia huko duniani, sasa vitumieni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Jinsi mlivyokuwa na bidii kazini, hebu geuka sasa utumie ile bidii kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kuna mambo ulipelekeshwa sana, geuza kule kupelekeshwa kwako kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Musa alipokuwa mtu mzima, Musa alipokuwa mtu mzima. Ukisoma sasa Wafilipi 4:11 mpaka 13, tunamkuta Paulo anasema nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Najua kudhiliwa, najua kuinuliwa sana, najua kutukuzwa na kila mtu, najua kudhalilishwa, najua kutukanwa, najua kuheshimika. Nimejifunza katika hayo yote ili nimtukuze Mungu wangu, ili nilifikie lile kusudi. Usijali mipango gani ilifanyika, jali kusudi la Mungu liloitiwa. Tusimame kwa miguu yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tafakari yote uliyoyapitia na jinsi Mungu alivyokuongoza mpaka leo hii. Haijalishi ulinyanyasika kiasi gani, haijalishi uliheshimika sana, lakini achukue yote hayo kama darasa. Mipango yoyote sikuondoe kwenye kusudi la Mungu ndani yako. Nasema Mungu ana makusudi kukupitisha ulipopita, kukutana na huo ugonjwa uliokutesa sana. Nasema hata katika ugonjwa bado Mungu ana kusudi. Hata kwenye hali mbaya, hata kwenye ndoa mbaya, bado Mungu ana kusudi. Kusudi la Mungu halifi. Maadamu uko hai mpaka leo, bado kusudi la Mungu liko pale pale. Wewe omba tu mkono wa Bwana uendelee kukubeba na aendelee kukuonyesha, kukuelekeza. Haijalishi mipango yako imefeli, maana kuna wengine walikuwa na plani, nikimaliza hiki nafanya hivi, baada ya hiki kitatokea huko, ukakuta hola. Usifikiri kusudi la Mungu limeharibika, liko pale pale. Mungu ana njia nyingi Bwana. Yusufu alipofungwa gerezani akajua it is finished, ni mfungwa sasa. Mungu akamwambia hunijui mimi, wewe bado watu watakuinamia, wewe bado kusudi litatimia. Ni mazingira gani unayopitia ambayo amekukatisha tamaa kwamba nimekwisha sasa, nilitamani niwe mtu fulani? Nakwambia kusudi la Mungu litasimama. Ni mkono wa Bwana umenibeba. Haikuwa rahisi kufika hapo ulipofika, mpaka unaosikia ujumbe. Mungu ana mpango mkubwa na maisha yako. Kama uliitwa mkombozi, lazima kuna watu Unakwenda kuwakomboa, lakini lazima upelekwe jangwani ukachunge kondoo miaka 40. Musa alisota jangwani, kumbe Mungu alikuwa anamwandaa kuwapitisha wana wa Israeli jangwani. Nasema kila mahali unapopita, haijalishi ni pagumu kiasi gani, Mungu anakusudi. Bwana Mungu anakusudi. Kuna wengine wako wanateseka kwenye magonjwa makali, endelea kulitazama kusudi la Mungu katikati ya hayo magonjwa. Haleluya. Remeteni mozondorobo. Robotono mondorobo.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Oh. Robotono Jesus. Kila mana robo. Bila Mungu ni ngumu.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Makala baba. Yesu. Yes. Robosa. Lemene.
Haijawa.
Haijawa rahisi kufika hapa,
Jawara.
Come on.
ni mkono wa Mungu umenibeba.
Umenibeba, nasema haijawa
Haijawa rahisi
na kufika hapa,
kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
haijawa
Haijawa rahisi
rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, nasema umenibeba, umenibeba,
kufika hapa, ni mkono umenibeba, umenibeba, umenibeba,
ni mkono wa Mungu umenibeba, Bwana umenibeba,
Umenibeba, umenibeba,
umenibeba,
umenibeba.
umenibeba,
ni mkono, umenibeba.
umenibeba.
Twende mbele za Bwana. Haribu mipango yote ya adui inayokuondoa kwenye kusudi la Bwana. Haribu mipango yote ya adui inayokuondoa kwenye kusudi la Bwana. Rimo noroboko poko sakata. Ruhusu mkono wa Bwana ukupeleke. Mwambie Mungu, katika shida ninazopitia nisiondoke kwenye kusudi lako. Katika mateso ninayopitia nisiondoke kwenye kusudi lako. Watu wapo walio challenge kazi ya Musa kwamba je, ni wewe umetumwa kutuokoa? Mbona ulimuua Mwebrania mmoja? Makosa uliyoyafanya mengine yamekusababisha uogope hata kusimama mbele ya watu. Nasema Musa aliua mtu, lakini lengo lake lilikuwa zuri. Kusudi ndio lilimsukuma kufanya vile. Alifanya mengi nje ya mpango wa Mungu, nje ya mpango wa Mungu, lakini kusudi la Mungu lilikuwepo. Orabatanazo anamkimbia Farao, akakimbia Farao, kumbe anaelekea kwenye kusudi la Mungu. Wengine wametoroka mji mmoja wakaja mji mwingine. Nasema unalikimbilia kusudi la Bwana. Wengine wamehama mkoa kwenda mkoa mwingine. Nasema kusudi la Bwana halibadiliki. Haijalishi maisha uliyoyaishi, haijalishi mipango imebadilika, haijalishi hali ya hewa sio kama ya jana, kusudi la Mungu litasimama. Rapakatenikata, mipango isikutoe kwenye kusudi, mipango iwe sehemu ya somo kwenye kusudi, mipango iwe sehemu ya somo kwenye kusudi. Sijui ulikuwa umewaza nini, sijui ulikuwa umepanga kitu gani. Mipango ikiharibika, kusudi linasimama. Mipango ikivunjika, kusudi linasimama. Rapakanozo ropropokosete inderemendorobosa zakapata. Kile Mungu amekuitia, kile Mungu aliongea na wewe kitatimia. Kile Mungu alisema na wewe kitatimia. No matter what, haijalishi mipango imevurugika kabisa. Ropotoneze, Musa aliona amepoteza kutoka ikulu kwenda kuishi jangwani. Ilifika saa Mungu alifuatilia kusudi lake. Ilifika saa Mungu alimfuata Musa mpaka jangwani akawaka moto robosa. Musa akaona kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei, akasema nitageuka nione maono haya, nitageuka nione maono haya, nitageuka nione maono haya. Kijiti kinawaka moto hakiteketei. Leo kuna mtu Mungu atamuonyesha maono kumrudisha kwenye kusudi. Kuna mtu anakwenda kuona maono anarudishwa kwenye kusudi. Rikapata ropropokosa. Haijalishi uko jangwani, nasema hujapotea bado. Mungu anakufuatilia, Mungu anakufuatilia hata uko gerezani uliko, Mungu anakufuatilia, Mungu anakufuatilia. Anajua alikuleta duniani for what purpose. Anakusudi na wewe, anakusudi na wewe. Hata watu wakikukataa, hata watu wakikuchallenge, nani aliyekuweka? Nani amekupa mamlaka? Nani amekupa madaraka? Nasema walimuuliza Musa, nani aliyekufanya wewe kuwa mkombozi wetu? Repetetete, usiogope maneno yao, sikiliza sauti ya Mungu. Usiogope maneno yao, sikiliza Mungu anasema nini. Rikamasa zopolobota danamakatere zamatatata. Kusudi litasimama, kusudi litasimama, kusudi litasimama. Kwenye mawimbi litasimama, kwenye mteremko litasimama, kwenye milima litasimama. Rakamosata rebetenikapa. Ijapo badilika nchi, hatutaogopa. Mipango inabadilika, kusudi linasimama. Mipango inabadilika, kusudi linasimama. Romo koteneza romo tonomoko seketete robo kopokoteniza. Asante Bwana mabwana, asante mfalme wa mfalme. Remendorobokotenikata roboromondorobokotenika romondorobokotata robokosendereta. Asante Bwana mabwana, asante Alfa na Omega. Ili kusudi liwe imara, kuokoka ni jambo la muhimu sana. Popote pale ulipo, inawezekana umerudi nyuma katika wokovu. Kumbuka ndio unapotea kwenye kusudi uliloitiwa. Wokovu ndio chanzo cha kukupeleka kwenye kusudi la Mungu. Sasa kama kuna watu wanataka kuokoka au kumrudia Mungu wao, walikata cross, wakaondoka, wakaona mambo hayaendi, wakajaribu kwenda mahali pengine. Leo mrudie Bwana, yeye anakupeleka pale ulipoitiwa. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, namkataa shetani na mambo yake yote.
Uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Kuanzia sasa uwe Bwana wangu, nitimize kusudi lako ulioniwekea duniani. Amen. Baba, katika jina la Yesu, wasaidie watoto wako Bwana. Wengine wana vipaji mbalimbali, lakini wamevurugiwa mipango. Wengine wana karama mbalimbali, wamezaliwa na vitu ndani yao vinaimba, wanatamani wafanye, lakini hali wanayoiona ni kama haielekei. Oh Baba, wakumbushe kusudi lako halibadiliki. Wakumbuke Yusufu alitamani atoke gerezani angalau afanye kitu, lakini kwa wakati wa Bwana Mungu alimtoa. Kila mmoja mpe ustahimilivu kwenye wakati wake, mpe kustahimili katika hayo mapito anayopita, maana utukufu wake ni mkuu, maana utukufu wake ni mkuu. Ndio maana unapita hapo mahali pagumu, kuna utukufu mkubwa ambao Mungu ameuandaa. Kuna utukufu mkubwa ambao Mungu ameuandaa. Kuna utukufu mkubwa ndani ya kusudi, ndani ya kusudi. Usifanye kama wengine, fanya kama Mungu alivyokuitia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na bariki hata matoleo ambao watoto wako wanakutolea Bwana Mungu, iwe baraka kwao, kwa utukufu wako Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mmoja anapotembea, anapokwenda, muonyeshe mipango yako ili alifikie kusudi lako. Muonyeshe mipango yako, hata kama ya kwake imefeli, muonyeshe mipango yako Bwana, ili alifikie kusudi ulilomwitia.
Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Haleluya. Mbarikiwe na Bwana. Tunaendelea na huduma ya mtu mmoja mmoja hapa, unakaribishwa.